Wakanunua wakafanya double refined kwa mafuta ambayo yanatoka Singida kwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Halima Dendego, ya mafuta ambayo yako double refined, kwamba ni mafuta sahihi safi kabisa ya kuweza kutumiwa na binadamu.
Mfuatiliaji wa SNADAREAL- Tv, bila shaka wewe ni mzima. Refined.
Sasa tunataka hiyo value chain kwa mujibu wa Mheshimiwa mkuu wa mkoa tuisimamie vizuri sisi wilaya ya Singida ili iende vizuri. Kwa hiyo kubwa zaidi John hapa ni kuongeza purchasing power, yani nguvu ya kiuchumi ya mwana Singida, na ukisha fedha yote ionekane kwenye mfumo ili tuweze kuona kwamba wilaya ya Singida ule uchumi wake umeenda juu. Wilaya ya Singida uchumi ukienda juu, ina maana kwamba na mkoa mzima uchumi utaenda juu. Kwa mfano CTRA mkoa wa Singida, wakati Singida mkoa mzima unakusanya bilioni 2 na kitu huko, bilioni 1 yote inatoka katika wilaya ya Singida, sababu hapa ndio mjini. Kwa hiyo tuna kazi ya kuhakikisha kwamba shughuli za kiuchumi zinakuwa ni nyingi zaidi ili mapato yaweze kuongezeka na kubuni vyanzo vingine vya mapato, lakini na huyu mwananchi kumwezesha shughuli za kiuchumi zake aweze kupata za kutosha kutokana na vyanzo vyake vya kiuchumi. Sasa hilo John ndio jambo la msingi sana ambalo inabidi tulifanye kwa wananchi wetu. Wanafanya kazi sana. Ni lazima tufikie hatua sasa kuweza kuongeza thamani ya mazao ambayo wao wanalima badala ya mazao kwenda ghafi moja kwa moja. Na ndio maana malengo ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa tumeshazungumza naye, katupa maelekezo, sasa tuende kwenye hatua hiyo. Na hapa tuna viwanda viwili mjini vya mafuta ya alizeti. Tunao ile Meru pale na tunao kule kwa Shulu ambao ni watu wangwana kabisa pale kwa Shulu. Sasa wao tumekubaliana nao, tumeingia nao, wamekubali. Tumewaomba kwamba waweze kuwapokea wale wananchi wetu ambao wakulima wadogo ambao wanazalisha alizeti ili wao waweze kuuza mafuta kwao, lakini pia waweze kuuza alizeti kwao kwa bei ambayo iliyo bora. Kwa hiyo hizi ndio hatua ambazo tunaziangalia sisi kumuongezea mwananchi uchumi. Singida kuna kuku hapo kutosha sana Singida. Ukitaka kula kuku bora wenye aroma ya pekee wewe ni Singida. Sasa tunaongezaje thamani hiyo ya vitu vyote hivyo? Hayo ndio maeneo ya kuweza kuiangalia. Tunalima dengu watu wa Singida. Watu wa Singida wanalima vitunguu ambao nchi zinakuja na pozoma na sasa hivi hapa vitunguu Singida mpaka wenzetu kutoka nchi ya jirani wanakuja kununua vitunguu Singida. Sasa tuna kumuongezea uchumi huyu mwananchi ni kwa namna gani? Kwanza kuna soko la kimataifa ambalo linakuja kujengwa hapa manispaa ya Singida. Hilo soko litatengenezwa na barabara. Thamani ya mradi huo ni bilioni 38, bilioni 38, ambao itakuwa ni soko la kimataifa. Kwa hiyo vitunguu vyote mkoa wa Singida vitakuwa vinaingia pale. Ina maana tutamuongezea mwananchi wa Singida nani uwezo wa kifedha. Lakini mbali na hiyo, barabara kilomita 10.7 itajengwa. Na sasa hivi tukizungumza barabara kwa maelekezo ya mamlaka Mheshimiwa Rais ni kwamba si barabara tu John, ni barabara ya lami, lakini mitaro imekaa sawa sawa na umeme barabarani. Kwa hiyo haya yote ndio yanatengeneza mazingira mazuri kwa wakulima wetu na wafanyabiashara kuweza kufanya kazi zao vizuri na uchumi wao kuweza kuongezeka.
Ngoja mabadiliko.